Habari asubuhi mtazamaji wa ITV Super Brand, karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo, ikiwa ni sehemu ya mwisho ya Kumekucha ITV Super Brand. Kama ilivyo kawaida, ni sehemu ya kuzungumza na vijana. Mimi naitwa Twalib Nasor. Na mtazamaji, kabla tujazungumza chochote kwenye kipindi hiki, nikwambie tu nikirejea kwenye kipindi cha Kumekucha Kishindo cha siku ya Ijumaa, Ijumaa iliyopita tarehe 19 mwezi wa pili 2021, ambapo nilifanya mahojiano na mhandisi Mainof Kayombo, na mada ilikuwa mafunzo ya zimamoto. Taarifa ni kwamba mafunzo haya yalikuwa yafanyike siku ya tarehe 27 Jumamosi, yamesogezwa mbele ama yameahirishwa mpaka taarifa rasmi nyingine itakapokuja kutolewa. Kwa ni hivyo tu mtazamaji wa ITV Super Brand. Tukirudi kwenye siku hii ya leo ni kwamba kwenye Kumekucha Kishindo tuko na Msafiri Joseph, jina la kisanaa anaitwa kama Young Kichwa. Huyu ni msanii wa muziki wa kizazi kipya, anafanya muziki wa kizazi kipya, anarekodi muziki wake, lakini pia anafanya muziki wa kurudia. Na leo tunaangalia sana kwenye muziki wa kurudia, ndio mada kuu ambayo tunaizungumzia siku ya leo. Jinsi gani mtu anaweza kafanya au akarudia wimbo wa mtu, ama mtu kafanya nyimbo zake kadhaa, mtu anarudia zile nyimbo, tunasema siku hizi wanasema muziki wa cover. Kitu gani ananufaika nacho na inakuwa hivyo? Na kwa sababu yeye ni msanii ambaye anafanya vitu vyote viwili hivi, anarekodi nyimbo zake peke yake za kutengeneza mwenyewe, alafu pia anarekodi nyimbo za kurudia, kwa maana kwamba anafanya cover. Wapi anaona kwepesi na pengine anafaidika nini na vitu kama hivyo. Nisiwe msemaji mwingi sana. Tupo na Comfy Gel, mafuta ya kupaka mwilini. Hawa ni wadhamini wa kipindi hiki hapa na wanakupa nafasi ya kuweza kufurahia kile ambacho unakitazama kupitia Kumekucha Kishindo na mafuta ya Comfy ama Comfy Gel yanayokupa usalama na wa ngozi yako kwa 100%. Mzee wangu, hongera na majukumu.
Yeah. Salama mzee.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Msafiri Joseph Young Kichwa, hii ni kama mara ya pili au ya tatu nazungumza naye kwenye meza hii.
Hii ni mara ya tatu.
Ya tatu, eh?
Yeah.
Yes. Niambie mzee wangu.
Ah, safi.
Tunaangalia muziki wa kurudia. Wewe ni msanii ambaye umekuwa ukifanya kazi zako, lakini alikadhalika pia unafanya muziki ya kurudia, unarudia nyimbo za watu.
Yeah.
Tukiangalia kwenye muziki wa kurudia, kuna tofauti gani ukifanya muziki wa kurudia na muziki ambao umeufanya wewe mwenyewe, hususan kwenye mapokezi?
Tofauti ipo kubwa sana. Kwenye mapokezi, kwenye mziki wa kurudia, mziki wa cover napata mapokezi makubwa sana. Kutokana mimi nimeamua kufanya cover ili nifungulie njia nyingine. Kwa hiyo nikifanya cover huwa watu wanatazama sana. Alafu pia napata bahati watu wanazipost, wana share na wasanii wakubwa wengine wanaangalia.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo natoa cover huwa zinanipeleka sana. Kwa hiyo nikija kuachia audio yangu inakuwa inatembea nayo. Kutokana kule kwenye cover nimepata watu.
Kwa hiyo maana yake cover inakutengenezea njia.
Yeah.
Alafu ukija ukitoa audio ya kwako inapita rahisi kwa sababu kuna cover inayofanana na watu wameiona, si ndio? Kwa yani kuna cover ambayo imekutengenezea njia maybe na vitu kama hivyo, sio?
Yani mfano nikiachia cover. Ujue cover huwa watu wanaangalia wengi sana. Wengi sana.
Yeah.
Wanataka kuangalia huyu kafanyaje. Umeona?
Wanafananisha, je, kafanya kama yule?
Wanafananisha. Kwa sababu mimi pia sio nafanya kufanya cover tu. Hapana. Sio kila cover eti nyimbo ikitoka nafanya. Nachagua muziki gani kufanya.
Okay.
Naangalia hii cover ni nzuri na pia hii cover nikifanya itanisogeza hapa na hapa. Ndo nafanya.
Kwa hiyo unafanya cover ili upate mileage ya kusogea sehemu.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na inapokuwa unafanya hivi cover, maana sielewagi sasa hapa. Huwa mnaongea na wale wasanii, kwa mfano mimi nimetoa wimbo wangu, unahitaji kufanya cover. Unanipigia simu au unaniomba kwamba brother nahitaji kufanya cover, au inakuje kweje?
Hamna. Cover uonge nao, cover unafanya tu.
Ama ongea nao. Unajiachia tu.
Ingekuwa remix sawa. Kwa sababu pale ukishaandika pale bwana, kama mfano nifanye nyimbo labda Rayvanny Kiuno hii cover.
Aha.
Ni cover. Mtu akishaona tu cover basi.
Hajui kama hiyo ni nini.
Hamna, haizingui.
Haijawahi kutokea mtu labda, au wewe pengine hujawahi kufanya cover yoyote ukaletewa tatizo?
Sasa hapo tatizo lilikuja, nilifanya cover ya Motibana. Ya Motibana ya Olamide.
Olamide.
Sasa nilifanya cover ya Motibana ya Olamide, niliona kuna watu wanataka kuishusha ile kwa sababu niliweka kionjo cha Rayvanny kwenye Tetema. Unanitekenya, oh unanitekenya, afu nazitekenya. Wakataka kuishusha
Sababu ya kuishusha?
ile neno tekenya ambayo imetumika kule kwenye Tetema.
Tetema.
Sasa melody ile.
Melody.
Yeah.
Sasa silikuwa cover. Kwa nini walikuwa wanataka kuleta noma au hainaga nini?
Sasa sikujua ilikuwaje.
Mwisho wa siku waliishusha.
Hawakuishusha.
Ipo mpaka leo.
Kwa sababu ile nyimbo si ya Olamide.
Okay. Anyways, tukiangalia muziki wa cover mpaka leo hii wewe umeshafanya cover ngapi?
Na cover nyingi sana nishafanya. Cover nyingi sana.
Kuna
Zinatambulika chache tu. Kuna hiyo Motibana, kuna Joe, Davido, kuna Mayakuni, Yobadi.
Kuna Kiuno ya Rayvanny, kuna ya Zuchu, kuna cover nyingi sana. Pia leo yenyewe nahisi nikitoka hapa naenda kuachia cover nyingine.
Leo hii cover ipi?
Yeah. Naachia cover ya Kizz Daniel.
Kizz Daniel.
Yeah, inaitwa Necessary.
Necessary.
Japo ni nyimbo ambayo kaitoa miaka miwili iliyopita, lakini sasa hivi ukipita kwenye sehemu ma club manini manini nakutana nayo sana.
Ah, kwa hiyo unaangalia zile nyimbo ambazo zina trend, watu wanazisikiliza sana, ndio za kupita nazo.
Yeah. Kwa sababu sio kila, afu pia naangalia muziki mzuri, sio kila cover eti nafanya tu.
Okay. Okay.
Hapana,
Na vipi ukiwa unafanya cover?
Yeah.
Kuna msaada gani unaopata? Maybe mimi nafanya cover ya wimbo wako labda Young Kichwa. Young Kichwa huyo sasa huaga anakusaidiaje? Kwa mfano umefanya cover labda Motibana. Kuna chochote kutoka kwa Olamide mbali na labda tukiacha sasa kama cover zinatambulika, labda huaga wana share kwamba wimbo wangu umefanywa cover na msanii fulani.
Huwa wana share. Alafu pia nimefanya cover ya Olamide. Kibongo tu hapa ilitembea tembea sana. Ilitembea kibongo bongo, lakini wenyewe wao kama Olamide hakuipost.
Ndio.
Yeah, lakini kwenye tags za watu nahisi lakini ilimfikia. Kwa sababu watu waliitag sana, watu wameishare sana.
Okay.
Yeah.
Cover gani ambayo ulifanya hapa mtu akashare ukaona yes imenipa ukubwa fulani?
Cover mimi ilonipa ukubwa ni kwa international cover, niseme tu kwa international muziki labda international ambayo imenisogeza. Hii cover ya Badi ya Mayakuni. Imenisogeza
Your Body ya Mayor Kun. Mayor Kun ni msanii ambaye yuko chini ya Davido, I think.
Yeah.
Yes, OBO.
Yeah, baddest.
Yeah, man.
Hii cover imenisogeza sana kwa sababu paka ya your body.
Na Your Body. Okay.
Kwa sababu paka mwenyewe naweza hata nikaweka hata Insta story tu kitu changu chochote. Mayakuni anapita anaangalia. Akina Naila Male, Zlatan, akina Dami Twitch, director yule director wao.
Ah, okay. Yeah.
Yeah, wanakuja wanatizama. Ila Davido wenyewe, yeah.
Okay. Sawa. Na nini ambacho kwenye hii cover kama ukisha post labda hivyo inaenda sometimes sio labda mnafanyaga show hizi cover au inakuwaje?
Hamna. Sasa
Meaning yangu nataka nione, yani kuna kunufaika kwako kokote kipesa kupitia hizi cover unazofanya.
kunufaika kipesa pia ni zikitembea kwenye platform. Kwa sababu muziki wangu pia naweka kwenye platform mbalimbali, zikitembea kule nanufaika kipesa pia kwenye show. Naweza kutumia nyimbo ya mtu kuimba. Si nimeimba vizuri najiamini. Kwa sababu mpaka nikifanya cover nataka niimbe, nitumie skills zangu zote. Yaani niimbe vizuri.
Sawa sawa.
Nijitahidi niimbe zaidi yake yeye yani. Huwa nafanya hivyo.
Na mara nyingi hizi cover unavyofanya, labda kwa mfano ya Motibana, ya Mayor Kun, Your Body, Joe, Davido, Necessary, Kizz Daniel, hizi ni ngoma za Kiingereza.
Yeah. Yeah.
Yeah, maybe unaimba kwa Kiingereza kuzicover au unaimba kwa lugha yako wewe unaijua.
Sasa hapo inabidi huwaga natumia Kiswahili. Nazibadilisha. Hata ukiangalia ya
Unabadilisha kwa maana unatafsiri maneno au unafanyaje fanyaje?
no, nabadilisha kabisa. Naimba mchongo wangu tofauti na wao.
Kama labda yeye kataja baby au baby linaeleweka.
Kama nyimbo ya Davido tu Joe ile. My baby so sawa. Lakini kama my baby jajawa.
Yeah, sema baby jajawa.
My baby so sawa.
Unasema mababy sio sawa.
Yeah.
Asante sana. Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, kama utakuwa na maoni, maswali, ushauri wowote kuhusiana na msanii wa muziki wa kizazi kipya Msafiri Joseph almaarufu kama Young Kichwa, yeah, tunaangalia muziki wa kurudia.
Yeah.
Anarudia muziki lakini pia anarekodi nyimbo zake, tutakuja kuzungumzia baadaye hapo. Unaweza ukapiga simu nambari 0759427888. Wakati unapiga simu hakikisha umezima TV yako, umepunguza sauti ili tuweze kuelewana. Kumbuka mada ni muziki wa kurudia, tuzungumze kilichopo hapa. Wakati huo tunaenda kuangalia video yake, moja kati ya nyimbo ambazo amefanya cover, amerudia. Alafu tukirudi tutakuja kuendelea na kujua mengi sana, wakati nao utapata nafasi ya kupiga simu kuuliza kile ambacho umekiona ama kusikia kwenye hii mada ya muziki wa kurudia siku ya leo. Tukaitazame alafu tutarudi.
Hey, hey, hey. Yeah. Eti nimemlambisha ananambia chombeza, chombeza. Tena nikizidisha ananambia koleza, koleza. Nikitaka kusitisha anasema baba ongeza, ongeza. Japo imethibitishwa ila itampoteza.
Purchase your tracks today.
Ikisimama ni balaa, ikishuka ni hatari, asijepata madhara akaikosa na hali, ladha yake msala, shira ya Kizanzibari, na misifanyi masiara, akitaka nampa aisukari, shuga sukari, sukari, shuga sukari, aisukari, shuga Sukari, nampatia sukari, nampatia shuga sukari, nampatia.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Ananipa raha najilamba, na akitakaga namweka mashine na mdarizi, na nikishalambaga napaka usha wasing'ong'enzi.
Purchase your tracks today.
Mama chanja, mama chanja, chukua vyote chukua, uitafune nganja nganja, jogoo leo na chakua, na kutafunia karanga, ukuna dambwa kitumbua, stali za TMK mapanga, nakamua leo nakamua, maana ikisimama ni bala, ikishuka ni hatari, asijepata madhara akaikosa na hali, ladha yake msala, shira ya Kizanzibari, na misifanyi masiara, akitaka nampa aisukari, nampatia shuga sukari, nampatia sukari, nampatia shuga sukari, nampatia aisukari, nampatia shuga sukari, nampatia sukari, nampatia shuga sukari, nampatia.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Ni mroge wa nini kashanogewa, na akitaka chochote tu anapewa. Nasema da dambua, we dambua, halua halua, we dambua, da dambua, we dambua, fanya kama unafua, kiguru nyanyua.
Purchase your tracks today.
I see, nimefurahi sana bibi. Kuna mtu alikuposti akaandika eti baba yake Zuchu, nilicheka. Bwana mtazamaji wa ITV Super Brand, anaitwa Young Kichwa, anafanya cover ama tunasema muziki wa kurudia, wimbo ambao ameshaimbwa na mtu, yeye anakuja anaurudia kama ulivyo, ila anabadilisha tu. Kama ni wa Kiingereza anauleta kwa maneno ya Kiswahili, anafananisha maneno. Huu ni wa Zuchu Sukari. Reaction yake ilikuweje? Zuchu alipokeaje? Labda ulishawahi kumtag au labda na kama ulimtag alipata taarifa ikaweje?
Kwa sababu hii nyimbo ya Zuchu nilivyoiposti tu cover Instagram, nilimposti mara moja tu. Ilikuwa nimemposti asubuhi kama saa 4 hivi. Mpaka sana nimetoka online saa 9 hivi. Kuingia na simu nzito. Yaani notifications zilikuwa zinaingia nyingi sana.
Nzito kivipi?
So watu wana like, wengine wana follow nini.
Kwamba
Yaani kuja kucheck sana nini kimetokea, ndio kurudi chini hivi na kuja kukuta Zuchu kwa nipost.
kwa Zuchu aliposti pia ikava.
Yeah.
Manake ameielewa.
Kaielewa.
Umeshawahi kukutana nao hivi labda kupiga nao story? Maana nimeona umefanya cover ya Zuchu, umefanya cover ya Rayvanny na most unafanya sana za Wasafi. Kwa nini za Wasafi? Wasanii wengine hawajui kuimba ila
Hapana, ndio maana nikasema sio kila cover nafanya. Naangalia na hiyo cover anayofanya inanipa mileage gani. Yeah.
kwamba Wasafi wana mileage, wengine hawana mileage.
Yeah. No. Yaani nafanya mziki mzuri. Yaani mimi naangalia mziki mzuri ndio nafanya huo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo yeyote atakayetokea na mziki wake mzuri tunaenda nao tu fresh.
Mbona nishafanya cover nyingi? Nishafanya cover mpaka naniliu ya No One Like Me ya naniliu P Square kitambo sana.
No one like you.
Eh.
Miaka hiyo.
Miaka hiyo, yaani nishafanya cover nyingi.
Sawa sawa. Okay, sasa kwenye baada ya huu mziki wa cover, labda kabla tujaendelea, Ezekiel kutoka Songwe, karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo.
Yeah.
Ezekiel? Okay, amepotea. Tukiangalia sasa kwenye mziki wa kurudia, unawekeza sana huko sababu umeniambia leo pia unaachia, maana yake umetoka kurekodi nyingine, umefanya cover.
Mm. Mm.
Kwa nini sana kwenye cover sasa umenogewa na nyimbo zako? Nafahamu waga unafanya nyimbo zako tofauti tofauti moja moja. Mara mwisho tumekuja kupiga story hapa ilikuwa ni wimbo wako International Woman ambao ni wa kwako mwenyewe, hujafanya cover na ulikuwa mzuri tu, watu wakausifia na vitu kama hivyo.
Yeah. Ndio.
Labda sasa mbona kama kipindi hiki naona umeachia sana cover kuliko nyimbo zako? Ushanogewa na cover mzee?
Ndio maana hapana, sio kunogewa, ndio maana nikaongea cover zinanitengenezea njia. Mm.
Kwa hiyo njia haijatengenezeka bado.
Na nyimbo zangu nyingi sana. Hapa nataka niachie album nzima. Na nyimbo nyingi sana. Naweza nikitaka kuachia naweza nikaachia album 3 4.
Okay.
Yaani studio na nyimbo kibao. Kwa hiyo natengeneza hii cover inisogezee watu. Ushasoma. Afu
Kwa kiasi gani umeongeza watu pengine kutoka umeanza kufanya hizi cover? Kwa maana kwamba Young Kichwa yule akifanya nyimbo zake watu waliokuwa nao na Young Kichwa huyu wa cover, umeongeza kwa kiasi gani?
ndio maana nikasema yeah. Sasa hivi ndio maana nikaongea kuna watu, kuna baadhi ya watu sasa wananijua. Hata wasanii wa hapa wananijua basi tu, wanakuwa na mute, lakini wanafahamu, wanatazama. Hata pia Harmonize, nishakupost, nisha screenshot nikapost. Hata Harmonize anaangaliaga sana.
Konde Boy.
Hujawahi kufanya cover ya ngoma yake?
Cover ngoma yake nao ipo.
Yeah.
Ipo.
Ipi hiyo?
Hii ya juzi. Sema sasa kimbembe kilikuja kwa mwanamke.
Ah. Wa kufanya hiyo nini?
Pale. Kutoka kwa mwanamke.
Ah, hii All Night.
Yeah.
Ah, kwamba kupata mwanamke ambaye anaweza kaimba kama anavyoimba Angela.
Nikaangalia. Hebu ngoja tuiache kwanza ipite.
Tuangalie nyingine.
Tuangalie nyingine.
Mbona awi piga ile awa. Eric kutoka Singida, karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo ya ITV Super Brand. Eric, Eric, Eric. Tatizo la Eric anajisikiliza bana.
Asante sana.
Punguza sauti ya TV yako kwanza.
Nimefurahia sana kuangalia ITV.
Ndio?
Naam. Nimefurahia sana kuangalia ITV.
Una swali ama maoni?
Nimefurahia sana kuangalia huyo jamaa anaimba vizuri sana. Nimefurahia hiyo cover.
Shukrani sana mzee.
Hiyo cover yake iko vizuri sana. Pia namfagilia sana Zuchu na pia anavyoimba mimi nimefurahia sana.
Asante sana ndugu yangu kutoka Singida. Hello? Okay. Unapopiga simu yako hakikisha unapunguza sauti ya redio ili kuepusha ile mirudio rudio ya sauti, tunakuwa hatuelewani kidogo. Mzee wangu, tuzungumzie nyimbo zako sasa zile ambazo ni nje ya cover.
Yeah. Yeah.
Tutarajie nini sasa kipya kutoka kwa Young Kichwa nje ya cover, Young Kichwa mwenyewe sasa, sio yule wa cover.
Yeah, nje ya cover nataka niachie project hapa karibuni.
Ipi?
Nahisi katika siku mbili hizi. Yaani kesho, kesho kutwa niachie project. Kuna project inakuja naachia.
Okay.
Dude fulani hivi noma.
Ni goma ambalo umelizungumzia nini humo sana sana, kwa sababu najua basically najuaga mziki wako una base sana kwenye mapenzi na burudani kidogo.
Huo
Kuelimisha sijui kama wewe umeshafanya ngoma kutuelimisha sisi tuseme za kweli.
zipo.
Lakini hujaachiaga.
Sijaiachiaga.
Ndio. Ulizoachia zote YouTube channel yako nikiingia na kukutana na zile zile tu. Ehe.
Au nafanya ngoma nyingine za kuelimisha.
Okay. Kwa hiyo tutarajie goma jipya hivi karibuni.
Pia huwa tunajichanga. Ya tarajie goma jipya hivi karibuni. Ya katika siku mbili hizi nimeongea.
Sawa.
Yaani leo naachia kazi, kesho, kesho kutwa, kesho jioni au kesho kutwa kwenye mida saa 4.
Kwa nini kesho, kesho kutwa ni bado hujawa na uhakika kwamba
Sasa sisi sija na uhakika kwa sababu hapa leo nimekwambia na project nataka niachie. Nataka kaachia project.
hiyo cover Kiss Daniel necessary?
Yeah. Na project nataka niachie. Sasa siwezi kuachia project tu pu pu, kama watu wapumue. Mtu apumue hata masaa kadhaa na achie nyingine.
Ah. Sawa.
Yeah.
Vipi EP? Kwa sababu nafahamu una nyimbo nyingi sana hivi sasa na nimewahi kushuhudia pia ukiwa studio na rekodi nyimbo kila siku na rekodi na rekodi na rekodi. Kuna mpango wa kuja na EP? Kwa sababu mpango wa album najua wewe kwako tutasubiri sana.
Hamna.
Yeah.
Masuala ya EP, mimi sitaki kuachia EP. Nataka niachie album nzima.
Ah.
Kwa sababu yani nikisema niachie EP si ngoma 6, 7, 5, 8 uongo. Yaani bora nifumue hata ngoma 20 zimekaa katika album.
Taka ufumue. Sawa. Mpaka sasa hivi katika zile ulizozirekodi tayari serious. Achana zile ulizozirekodi afu hujazigusa. Kuna zile ambazo umezikomalia, huu mchongo sasa lazima niumalize. Ziko ngapi?
Zipo zaidi ya 30. Yaani zipo nyingi tu.
Pale pale K Records.
Pale pale K Record. Sasa so sifanyi pia K Record peke yake. Nafanya pia kuna producer Disho DSKP, Zungu Beat.
Nini kinafanya una rekodi unatuliza ngoma hutaki kuziachia?
Sasa ndo hapo sasa. Ujue muziki unahitaji promotion. Na pia unahitaji watu support kubwa. Yeah.
Kwa hiyo tunasubiri tukujue kwanza.
Kwa hiyo ndo maana nikasema bora mnijue kwanza. Hata nikiacha jambo langu yani mnakuwa mshtuki.
Okay, ushafanya cover nyingi sana. Olamide, Mayorkun, Davido, Zuchu, Rayvanny, Kiss Daniel. Nimeona reaction ya Mayorkun ndo kakufanya wakujue mpaka kina Naira Marley kina nani.
Yeah.
Zuchu pia nimeona. Okay, labda kuna lolote sasa, kwa sababu tayari washaanza kukufahamu, hakuna approaching yoyote unataka kuitengeneza ili muweze kutengeneza kazi ya pamoja?
Approaching yote bado sijapata.
Yeah.
Yeah. Ila mimi ninachozingatia sasa hivi hivyo vitakuja tu. Ni kufanya kazi kwa juhudi.
Sawa bana.
Kama umeweza kuona kuna wengine zaidi na zaidi wataona. Kwa sababu pia na comment ninazozipata sio za hapa tu. Mpaka nchi za nje. Pia nishafanya hata na collab kama mbili hivi za Nigeria huko huko.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Tutakuja kuziweka official, sio utakuja kuziongelea hapa.
Haina shida mzee wangu.
Yeah.
Poa poa. Tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii kama mtu anataka kuangalia video zako zile ambazo umefanya cover na za nyimbo zako?
Okay.
YouTube natumia Young Kichwa.
Young Kichwa.
Young Kichwa, Young Kichwa. Instagram Young Kichwa. Si kwenye ma platform yoyote mbalimbali hizi, si ma Audiomack manini, pia Young Kichwa. Facebook natumia Young Kichwa. Kwa hiyo ni Young Kichwa tu kisearch inakuja.
Namba ya simu?
Namba ya simu ni 0717 08 65 67.
Rudia tena.
0717 08 65 67.
Young Kichwa.
Young Kichwa.
God bless. Njia nzuri.
Shukrani sana.
Naiona ile feedback ya wa Nigeria, sio ya Tanzania.
Yeah. Yeah.
Ya Tanzania mtu anaweza kafanya, of course sisi wenyewe tumezoeana. Mimi hata nikikupongeza utahisi nakupongeza kwa sababu ni jamaa anayekufahamu, unajua ile.
Yeah.
Lakini ukiona nje ya nchi kwa mtu ambaye hajakujua akakuona kwenye hicho kitu cha kwanza, kuna kitu unacho.
Yeah. Kabisa.
Niliona ile feedback ya Mayor Kun, mimi mwenyewe nilistuka.
Yeah.
Kwanza nilijua ndo zile editing zetu zile. Si unajuaga mjini siku hizi watu wanatengenezaga tu.
Kuna
Kumbe sio.
boy mmoja kanaye anisikia nakwambia, ah, hizi itakuwa Adobe tu.
Cha dobe. Poa poa, nikushukuru sana Young Kichwa bana.
Ah, shukrani mzee wangu.
Mungu ajalie katika kila njia, au sio?
God bless. Yeah.
Shukrani sana kwa Comfy Gel, mafuta kujipaka mwilini. Shukrani kwa mtazamaji ambaye ulikuwa na sisi tokea alfajiri ya leo kwenye Kumekucha ITV. Sehemu ya mwisho nikiwa naifunga ni Kumekucha Kishindo. Kwa niaba ya wote walioweza kupita ama kuisababisha Kumekucha ya ITV Super Brand, mimi naitwa Twalib Nassor, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Bye bye.
Kipindi hiki cha Kumekucha Kishindo kimeletwa kwenu kwa ushirikiano.